Kwingineko ni kwamba kampuni ya sukari ya Mumias imejipata tena mashakani mara hii kufuatia mvutano unaoendelea kati ya ndugu wawili, swala ambalo linadaiwa kuyumbisha juhudi za kufufua kampuni hiyo ambayo wakati mmoja ilikuwa inaongoza nchini katika uzalishaji sukari na kutengeza sukari vile vile. Wafanyibiashara hao wawili wameonywa na rais, huku wadai wa kampuni hiyo wakiendelea kulalamikia kuhusu muda mrefu unaochukuliwa kuwalipa madeni yao. Brenda Wanga anaangazia jinsi masaibu ya kampuni ya Mumias yalivyoanza.
Mgurumo wa kiwanda hiki cha sukari cha Mumias haujasikika kwa takriban miaka 10 sasa. Kiwanda hiki sasa kikigonzwa na masumbwi ya kisheria kati yake na wale wanaodai madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 20. Ushahidi wa aliyekuwa katibu wa Wizara ya Fedha Daktari Julius Monzi Muia mwaka wa 2022 unaelezea kwa kina jinsi mambo yalivyobadilika katika kampuni hiyo ya sukari, akianzia mwaka 1971 ilipoanzishwa hadi mwaka 2001 ilipobinafsishwa, huku serikali kupitia hazina kuu ya kitaifa ikisalia na umiliki wa asilimia 20, asilimia 75.43 ikisalia mikononi mwa watu binafsi, huku mashirika yakipata asilimia 4.57. Lakini mambo yalianza kwenda mrama katika mwaka wa kifedha wa 2012 2013, kiwanda kilipoanza kuandikisha hasara na kisha kusambaratika kabisa mwaka 2018 na kupata hasara ya shilingi bilioni 39.44. Kufikia Juni mwaka 2018, kampuni hiyo ilikuwa na jumla ya madeni ya shilingi bilioni 12.59. Kwenye ushahidi huo, Muia anasema wakati huo kampuni ya Mumias ilikuwa na deni la shilingi bilioni 1.9 ya kampuni ya Proparco, deni la shilingi bilioni 2 la Ecobank na bilioni 4.81 ambalo ni deni la serikali kupitia hazina tofauti. Madeni ya benki za KCB, CBA, Barclays na Stanbic yaliyotokana na ardhi ya kampuni hiyo. Mwaka 2019 mahakama iliamuru kuwa kampuni ya Mumias imefilisika, ila waliokuwa na madeni walikubali kutoa nafasi kwa wasimamizi kabla ya kuuza mali ya kampuni hiyo ili kulipwa madeni yao. Msimamizi wa kwanza Ponangilipani Venkata Raman Rao ameshutumiwa na mdai wakili Jacqueline Kimeto anayedai takriban shilingi milioni 77 kwa kushindwa kukutana na wadai wote kama alivyokuwa amekubaliana. Aliondolea Aprili mwaka huo kufuatia madai ya ufisadi na kushindwa kutekeleza majukumu yake. Mwaka huo huo, msimamizi mwingine Kereto Marima aliteuliwa, lakini pia alishindwa kutekeleza majukumu aliyopewa yakiwemo kukutana na wadai wote mbali na masuala mengine. Kwenye ushahidi wake, Jacqueline Kimeto anadai kuwa mikakati ya kulipa madeni yamelemazwa mara kwa mara. Kimeto anadai kuwa kampuni ya Mumias ilikabiliwa ile ya Sarai Group kwa njia isiyofaa kwa nia ya kunyakua ekari 15,000 za ardhi ya kampuni hiyo. Aidha, anasema mali ya kampuni hiyo imeachwa kunyakuliwa kwa kukosa msimamizi. Kimeto ameshtumu kampuni ya Sarai Group kwa kunyakua vifaa vya kampuni ya Mumias na ambavyo vinatumika katika shughuli za kampuni hiyo. Anasema maafisa wa usalama wameshindwa kufuatilia visa hivyo licha ya kuwasilishwa mbele yao. Taarifa zingine pia zimewasilishwa kwa polisi mjini Mumias kwamba vifaa kadhaa vikiwemo tarakanishi, mabomba ya maji na mitungi ya gesi imeibiwa. Aidha, anainyoshea kidole cha lawama kampuni ya Sarai kwa kuhamisha mashine na mitambo kadhaa za kampuni ya Mumias na kuisambaratisha huku wadai wakihangaika. Huku mvutano wa mahakama ukiendelea, serikali ambayo inamiliki asilimia 20 ya kampuni hiyo inaahidi tena kuokoa jahazi kwa kufutilia mbali baadhi ya madeni mbali na kununua mashine mpya. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa serikali kuingia masuala ya kampuni ya Mumias kwa nia ya kurekebisha hali. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.